Mkondya, mimi ni mkurugenzi lakini pia ni mtaalamu wa kampuni ya Vanilla International Limited. Tarehe 18 ya mwezi wa 10 mi nitaiweka kwenye dari kama siku ya kihistoria kwa maana tumeweza kupata ugeni ambao ni mkubwa sana kutoka Wizara ya Kilimo. Tumeweza kupata mgeni ambaye ni anaitwa Tabu Likoko ambaye yeye ni mkuu wa idara ya kilimo cha bustani yani horticulture, lakini pia na spices yani viungo, ambapo miongoni mwa hivyo viungo ni kiungo cha vanila. Pia ni mtaalamu mkubwa sana wa kilimo cha vanila hapa nchini Tanzania, anaitwa Tabu Likoko. Leo hapa Vanilla Village Njombe tumefurahi sana na imekuwa ni siku ambayo sio ya kawaida kwa maana tumeweza kupata ushauri mzuri sana badala ya kwamba tuweze kuvunjwa moyo. Tumeweza kutiwa moyo vizuri sana. Tumeweza kupata ushauri mzuri wa zao la vanila, jinsi gani tuweze kufanya zaidi ili kusudi tuweze kupata mazao bora, lakini si bora mazao. Na lengo la sisi hapa kampuni ya Vanilla International Limited na mradi wetu wa Vanilla Village ambao unaita wawekezaji waje wawekeze hapa Njombe katika kijiji hiki cha Vanilla Village. Lengo letu ni kwamba tupate vanilla ambazo ni top triple A, vanilla ambazo zinakuwa na urefu wa sentimita 20, lakini pia vanila ambazo zinakuwa na ungaunga wa vanila, yani vanili content ya 2%, lakini pia vile vile tuweze kupata vanila ambayo inakuwa na moisture content, yani unyevunyevu wa tunda la vanila uweze kuwa na 30%. Hiyo ndio vanila ambayo tunaitaka hapa Njombe katika kijiji cha Vanilla, na ndio maana katika matangazo yetu mbalimbali tumeweza kutangaza kwamba tutanunua vanila kwa shilingi milioni 1 na kuendelea kwa kila mwekezaji atakayewekeza hapa Vanilla Village, na huyo mwekezaji akishawekeza hapa, sisi tuhusike kutunza hiyo vanila ili tuhakikishe kwamba tunapata vanila ambayo ni organic, yani vanila ambayo ni hai. Hiyo vanila hai ambayo itakuwa ni top triple A ndio hiyo tutanunua kwa shilingi milioni 1 plus. Na niwatoe wasiwasi wenzetu wa serikali, niwatoe wasiwasi wenzetu wale ambao watamani kuwekeza wamevunjwa moyo kwa njia mbalimbali, ni kwamba sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited hatutahusika kununua vanila yeyote ambayo itatoka nje na eneo la Vanilla Village. Na hiyo inatokana na kwamba mtu akitoa vanila nje ya Vanilla Village kuna uwezekano wa kukutana na vanila ambayo itakuwa na kemikali, lakini pia vile vile vanila kwa ujumla ambayo haitakuwa vanila hai. Vanila hai ni ile ambayo tunakuwa tumeitunza kwa kutumia magome ya miti aina ya miwati, lakini pia na coco peat, yani magome yaliyosagwa, magome ya nazi ambayo tunatumia hapa Vanilla Village. Kwa hiyo mtu akitoka na vanila sehemu yoyote pale akileta kwetu hatutainunua, ila kwa yeyote ambaye tumelima vanila na yeye na sisi tumehusika katika crop management, tukijua afya nzima ya mmea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huyo ndiye ambaye atajishindia nafasi ya kuuza vanila kwetu. Lakini pia kama haitoshi, vanila ambayo tutanunua sisi ni ile vanila ambayo tumeiprosesi wenyewe, na sisi tuna maabara maalum ambayo tumeshaanza kutengeneza. Tumeanza sasa hivi, tuna maabara maalum Ambayo tumeanza kuitengeneza na sasa hivi tumeanza na charcoal cold room. Hiyo charcoal cold room ni kwa ajili ya kwamba tutunze vanila zile ambazo tunazivuna katika mashamba yetu, mashamba ya wawekezaji hapa, ili kusudi ikishakusanyika ikawa nyingi, tukiweza kupata zaidi ya tani 10 ya vanila ambayo ni mbichi, ambayo haijakaushwa, haijakauka na jua, hapo ndo tunaanza kufanya processing. Na process yetu yote itafanyika kwa njia ya maabara tukiwa na the highest level of hygienic, kwamba sisi hatutahitaji kuiprocess vanilla au vanilla ipite katika hatua mbalimbali katika mazingira machafu. Wengi nadhani mmeshuhudia katika mazao mengi ya mkakati, wengi wamekuwa wakiweka mawe ili kusudi hayo mazao yaweze kupanda uzito. Wengine wamekuwa wakiweka maji kwenye mazao kama pamba na mazao mengine ili kusudi hilo zao au hiyo product iweze kuwa na uzito mkubwa. Sasa ili kuweza control hilo, ndio maana tunalima katika sehemu ya pamoja, ndio maana sisi tunasimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi hapa tumetengeneza minara 10 ambayo inaitwa minara ya mlinzi. Hii minara ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna zao, hakuna kemikali wala dawa yoyote wala mbolea yoyote ya dukani ambayo itaruhusiwa kuingia hapa Vanilla Village. Wewe ukija na kipimo chako cha kucontrol au kupima kama vanilla ni hai, ukija hapa na ukachukua sample ya mazao yetu, utakuta vanilla yetu ni ya organic. Na ambako tunauza vanilla sisi kama kampuni, baada ya kununua kwa mwekezaji wetu, tunamuuzia kampuni ambayo haihitaji vanilla ambayo ina kemikali. Tunanunua vanilla ambayo ni pure organic. Kama kauli rasmi ya kampuni ni kwamba mpaka sasa hivi hatujaona changamoto yoyote ambayo iko nje ya uwezo wetu. Changamoto yoyote ambayo waweza kuwa umeiona au umeisikia ni changamoto ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Sisi tunashirikiana vilivyo na serikali, na ndio maana siku ya leo tumepata huu ugeni, lakini pia tumekuwa tukipata ugeni mfululizo kwa maana wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa serikali wanapenda pia kujifunza katika kilimo hiki cha vanila ambacho ni kilimo kigeni, lakini ni kilimo cha fedha nyingi kama ulivyoona maeneo mbalimbali, kama ulivyoona kwenye YouTube na sehemu zingine zote, utaona kwamba zao la vanila bei yake inazidi dola za Kimarekani 500, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 1 fedha ya Kitanzania.
Kama kampuni na kauli.
Jue zao la vanila lina miujiza mingi, na miongoni mwa miujiza ya zao la vanila ni kwamba yenyewe huwa haianzi na maua, huwa inaanza na matunda, na baada ya kutoka matunda huwa linakuja ua. Huwa ili vanila iweze kuwa tunda kweli, tunda lililo machua au tunda lililokomaa, ni lazima kwanza lile tunda liweze kubarikiwa. Na kubariki tunda, kubariki ua ni pale unapolishika kwa mikono yako. Kwa mfano hapa Vanilla Village kuna vanila ambayo imeweza kutoa ua. Hili ni ua la vanila. Waweza kuona kuna tunda limeanzia hapa limefikia hapa, lakini zeni likaja ua. Sasa ili tunda liweze kumachua au likomae, ni lazima hili uchukue kitu chenye ncha kali kama hiki, alafu uweze kuchana hili ua. Ukishalichana then unafumbata au unalibana. Ukilibana unakuwa umeoanisha maua au umefanya uchavushaji au pollination kwa lugha rahisi. Kwa hiyo hii ni kitu chenye ncha kali kwa ajili ya kuchana ua ili kusudi uweze kuoanisha au kupandanisha sehemu ya kike na sehemu ya kiume.
Ili hiki kikonyo ambao ni tunda liweze kumachua. Hiyo ndiyo utaalamu wa kilimo cha vanilla.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.